Breakneck speed, the vehicles transporting Rigathi Gachagua arrived at Mazingira Complex.
Maafisa wa upelelezi na kufanya uchunguzi wa jinai DCI sasa hivi wamevamia nyumbani kwa DP Rigathi Gachagua kwenye picha na video ambayo nimeweza kukuonyesha ili kujua madai ya shilingi milioni 50 kutumika kufadhili maandamano ya Gen Z yanayozidi kuendelea nchini Kenya. Ujambo na karibuni kufahamisha ni kuarifu yanayojiri, lakini kikubwa zaidi mtazamaji wangu nakuomba ukumbuke kusubscribe, ndipo siku zote unakuwa mmoja wa familia ya Gen Z Generation Media. Kurugenzi ya maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI wamelazimika kuingia kwa gari hadi nyumbani kwa naibu rais baada ya madai kuwa zaidi ya shilingi milioni 50 za Kenya zilitumika kumfadhili ama kufadhili Gen Z wakati wa maandamano kutokana na ama kutoka ofisini mwake DP Rigathi Gachagua. Ripoti hizo zimedai kuwa DCI imekuwa ikichunguza afisi ya naibu rais kwa zaidi ya wiki moja huku wakitaka kufafanua hali iliyo kwa sasa.
Yes, we have managed to speak to his lawyer, Gibson Kuria, who political scores, because this is what they have actually been saying here at the DCI headquarters.
Hii ni baada ya maafisa hao kuitwa na DCI na kukosa kutimiza wakidai kuwa na shughuli nyingi. Gen Z walidaiwa kupokea usaidizi huo kutoka kwa afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Haya ni madai makubwa ambayo yatahitaji uchunguzi zaidi kuendelea. Je, una maoni gani kuhusu na uchunguzi unaoendelea? Shiriki na kutoa maoni yako na wazo lako hapo hivyo kwenye comment section. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.